Na magonjwa ni kazi kubadilishana nyumba. Mama anatoka naingia baba, akitoka baba naingia watoto. Hiyo ni dalili ya magonjwa. Wengine magonjwa ya kansa, wengine presha, wengine kisukari, wengine homa, wengine madonda ya tumbo. Lakini Yesu hapendi kuona wagonjwa, ndiyo maana akasema pozeni wagonjwa, pozeni wagonjwa. Nami niseme nawe, kama uko hapa uko mgonjwa, amini jioni ya leo unaenda kupona ugonjwa wako. Haijalishi ni ukimwi, haijalishi haitibiki kwa madaktari, leo inaenda kupona, leo inaenda kuondoka. Jana tuliombea mwanamke ambaye alikuwa na kisukari, lakini baada ya deliverance kuna roho zilizokuwa zikimwachia ambazo zimejigeuza kuwa kisukari. Hata wewe mami, huo ugonjwa nikikupima katika ulimwengu wa roho ni ugonjwa ambao unaonekana kama vile unaweza tibika, lakini umezunguka kwa madaktari, hiyo gonjwa limeshindwa kutoka. Kwa sababu gani mami? Hiyo gonjwa ni la kiroho. Yesu amenipa kazi ya kupoza magonjwa, ya kuondoa gonjwa lako. Kila roho inayosababisha ugonjwa huo inaenda kukuachia, inaenda kukuachia leo, inaenda kuachia watoto wako, inaenda kuachia maisha yako. Unajua nini mamie? Unapoona una magonjwa, kuna mkono wa shetani uko hapo, unalimotiaga magonjwa, unalimoti matatizo, lakini Yesu yuko.